Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mchezaji Luis Jose Miquissone kuhusiana na swala lake la kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kulitikisa bara la Afrika mnamo msimu wa mwaka 2020 2021 akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Uwezo wake katika ligi ya mabingwa basi uliweza kumfanya mchezaji huyu raia wa Msumbiji kusajiliwa na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri mnamo msimu wa mwaka 2021 2022 kwa dau linalokadiriwa kuwa ni bilioni 1.2 kwa sababu ya uwezo ambao mchezaji huyu aliweza kuonyesha. Mambo yakawa magumu katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kwa sababu hakuweza kupata nafasi ya kucheza kwa klabu hiyo kubwa kutoka katika nchi ya Misri. Na msimu huu tunaongelea, yani msimu wa mwaka 2022 2023, klabu ya soka ya Al Ahly imeweza kumtoa mchezaji Luis Jose Miquissone mkopo katika klabu ya soka ya Aba Club iliyopo Saudi Arabia. Lakini mambo yamekuwa si mambo kwa mchezaji huko kunako huko nchi ya Saudi Arabia kwa sababu hapati nafasi ya kucheza kama ilivyokuwa akipata nafasi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameuambia uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly kwamba kuelekea katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari anataka arejee katika klabu hiyo ya soka ya Al Ahly na kuvunja mkataba na klabu hiyo kwa sababu hapati nafasi kama alivyokuwa akipata katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kunako Al Ahly anataka avunje mkataba. Na matarajio ya mchezaji Luis Jose Miquissone ni kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako dirisha dogo la usajili. Hii ni mara baada ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kusema kwamba kuelekea katika dirisha dogo la usajili klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya usajili ambao utakwenda kulitikisa bara hili la Afrika na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Miquissone ana uzoefu na michezo na mashindano haya kwa sababu alitumikia klabu ya soka ya Al Ahly chini ya kocha Pisto msimu wa mwaka 2021-22 na kufanikiwa kufika hatua ya fainali na wakaenda kufungwa na Wydad Casablanca. Bila kusahau alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba michuano hii msimu wa mwaka 2020 2021 na kufanikiwa kufika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wanaamini kwamba atakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba kunako michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Miquissone akisajiliwa na klabu ya soka ya Simba ataweza kuorodheshwa katika wachezaji ambao watakwenda kutumika hatua ya makundi, kwa sababu hatua ya makundi inaanza mwezi wa pili na dirisha dogo la usajili ni mwezi Januari, yani mwezi wa kwanza. Kwa hiyo Miquissone tayari ameona kwamba anaweza kupata nafasi tena kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia katika winga ya pembeni, yani winga namba 7 ya Simba ambapo ndipo Miquissone anapopenda kucheza, basi kwa upande mwingine kwa sasa anacheza mchezaji Pape Ousmane Sakho mara Kibu Dennis. Wachezaji hao tunaona hawana mwendelezo mzuri wa kiwango kizuri. Kwa hiyo Simba wanahitaji kumleta mchezaji ambaye atakuwa na performance ya hali ya juu kuweza kuja kukava hiyo nafasi. Kwa hiyo mchezaji Luis Jose Miquissone naye pia ndiye anayeshinikiza kutaka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly kwa sababu anaamini akirejea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club anaweza kupata nafasi ya kucheza na kuweza kuonyesha kiwango chake kwa hali ya juu. Na Miquissone alishawahi kusema kwamba Simba ndiyo klabu kubwa barani Afrika ambayo imempa mafanikio makubwa katika swala la uchezaji, kwa sababu ukiangalia Simba ilikuwa ikimpa nafasi na alikuwa akicheza frequently, yani mara kwa mara alikuwa akipata nafasi ya kucheza na kuonyesha uwezo wake, lakini katika klabu nyingine imekuwa ni tofauti kwake yeye kupata nafasi ya kucheza na kuonyesha kile alichonacho. Alianzia Mamelodi Sundowns akashindwa kung'aa kule Afrika ya Kusini, akaenda UD Songo ya Msumbiji, ndipo Simba walipomwona, kisha Simba wakamchukua na akaendeleza pale alipoishia kutokea UD Songo na akakiwasha kweli kweli, na mara baada ya hapo akaweza kuuzwa kwa fedha nyingi katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Na sasa Miquissone anataka kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili. Wewe kama ni mwana Simba, hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kitendo cha mchezaji Miquissone kurejea katika dirisha dogo la usajili. Wewe umekipokea vipi?
Taarifa hizi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.